Mwenyekiti wa UN Club, lakini pia ni mwenyekiti wa mradi wetu ambao tunaofanya unaoenda kwa jina la Green Friends of the Earth. Tumeamua kujiita Green Friends of the Earth because green means positive. Katika Green Friends of the Earth tumefanya miradi ambayo imebase kwenye 4 pillars. Ya kwanza ni environment, ya pili ni charity, ya tatu tourism, ya nne ni technology. Na kwenye environment, kitu cha kwanza tulichokifanya ni kwamba tumeanzisha garden at Tambaza High School, kwa sababu shule yetu ilikuwa ni shule yenye mazingira mapana lakini yenye uhaba wa garden. So tukaona kuna umuhimu wa kuonyesha umuhimu wa kijani kwenye shule yetu kwa kuanzisha garden. Lakini kitu cha pili tulichokifanya, tukaanzisha seminar ya kilimo ambacho ni kilimo cha nyanya, kwa sababu katika miradi yetu tuliyofanya tulipata uwezo wa kupata connection na watu tofauti. So tukaona wale watu tuwatumie kama fursa ya kutoa elimu ya kilimo kwa wanafunzi wenzetu. Na kitu cha tatu katika environment tulifanya beach restoration Coco Beach kwenye siku ya World Environment Day. Kwenye pila ya charity, kitu cha kwanza tulichokifanya ni kwamba tulifanya donation kwenye Tambaza Charity Foundation, kwa sababu shuleni kwetu tuna mfuko wa charity. So tukaona it's better kufanya donation kwenye nyumba yetu kwanza ya Tambaza. Kitu cha pili tumefanya mradi unaenda kwa jina la GFE Giving Hand Charity at Lugalo Military Hospital, ambapo hapa tumedonate damu unit 62, tumetoa soft drinks, maji pamoja na soda, pamoja tukafanya na usafi katika wodi za Lugalo. Kitu cha tatu tukafanya elimu campaign at Tambaza High School, ambapo elimu campaign tulitoa elimu ya ujasiriamali kwa sababu tukaona kwamba mradi tunaofanya wa GFE ni baadaye una lengo la kututengeneza sisi kuwa na jasiriamali. So tukaona it's better tutoe elimu ya ujasiriamali kwa wanafunzi wenzetu. Kitu cha nne katika GFE Cancer Day tukatoa elimu ya kansa kwa wanafunzi wenzetu. But also kitu cha mwisho tulichofanya kwenye charity ni kwamba siku ya wanawake duniani tukaona it's better tuende kwenye gereza la Segerea kwa wamama, tukadonate 5 boxes of sanitary pads za Always pamoja na mfuko mmoja wa Pampers. That's what we did kwenye charity. Lakini pia kwenye branch ya tourism tukaanzisha kitu kinachoitwa GFE Pens Down Utalii Tour. GFE Pens Down Utalii Tour ni special kwa ajili ya likizo, kwa sababu likizo tunaona kwamba wengi tunarudi nyumbani, tunaenda kucheza, kuingia internet, lakini kuna umuhimu wa kuhamasisha utalii wa ndani hasa kwa sisi vijana, kwa sababu sisi ndio viongozi wa baadaye. Sisi tukaona it's better tuanzishe GFE Pens Down Utalii Tour, ambapo tukaenda Tanga, tukaenda Amboni, lakini pia tukapata fursa ya kutembelea Tanga School, tukajifunza kwamba kuna kisima cha maajabu Tanga, kisima ambacho kiko kwenye maji ya chumvi lakini kina maji matamu.
Hivyo tulipata pesa kwa kujifundraise wenyewe. Kwanza tulifanya Uwezo Show. Ilikuwa ni showcase ambayo talent watu wanatumbuiza, lakini katika hilo darasa ambalo tuna create au tuliweka, tulihost showcase, mtu anaingia kwa kiingilio cha 200. Kwa pale tulipokuwa tunakwama, tuna create your showcase, tunapata pesa, hivyo ikawa inatusaidia kujifundraise wenyewe. Donation kutoka kwa walimu, tulitengeneza na kuuza sabuni ya maji, tulilima na kuuza mboga za majani, matembele pamoja na mchicha. Pia tuliuza crisps, chocolate, cookies ambazo wanafunzi hawaoni tabu kutoa pesa yao kununua labda chocolate ya shilingi 100. Wakati huo huo sisi tukajiangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu zile hela ndogo ndogo sisi zinatusaidia kujifundraise wenyewe, kama tulivyoenda Huruma Center pale Vingunguti. Kwa vitu kama hivyo tulivifanya vikubwa hivyo.
Before nilikuwa sijui jinsi ya kutengeneza sabuni za maji, lakini nowadays I have that skill jinsi gani unaweza kutengeneza sabuni za maji. Pia self skills zile, kujiajiri mimi kama mimi, kwa sababu tulikuwa tuna mboga za majani ambazo tulikuwa tumeanzisha pale shuleni na tulikuwa tunauza. Kwa hiyo nitapoenda kumaliza form 6, ile skills hii ambayo nilipata katika kujifunza kupitia wenzangu, na mimi naweza kulima mboga mboga nikapata ajira.
Mwaka huu ni mwaka wa 11 kwa kampuni hii ya KRMG Foundation. Ni mwaka ambao toka tumesajiliwa rasmi ndio tunashangilia miaka 11, na tumekuwa na Uwezo Award kwa miaka 5 tukiwafadhili, na ni kwa sababu tu na wao pia wanakwenda na maadili ambayo sisi tunayafanya pia. KGF inatoa udhamini wa elimu, uwezeshaji kusoma na kujifunza, kusaidia jamii na miundombinu ya huduma za afya, kutetea sayansi, teknolojia na ujasiriamali wa kijamii, kukuza teknolojia ya uhifadhi wa wanyamapori Tunafanya jitihada inayoonekana kwa maisha ya maelfu ya vijana wa Kitanzania kupitia mipango yetu ya usomeshaji na msaada kwa taasisi ambazo ni wadau waliojikita kwenye elimu na mtandao wa hisani kama ambavyo ilivyo Uwezo Award ikiwa moja ya project na kama ilivyo Great Hope Foundation. KGF tumekuwa wafadhili wa kujivunia na taasisi ya Great Hope Foundation kwa miaka 5 tukifadhili mradi wa Uwezo Award. Uwezo Award ni project ya kipekee hapa Tanzania ambayo inatoa jukwaa kwa wanafunzi katika kuibua vipaji vya kufanya maadili katika jamii hii pamoja na kuweza kubuni biashara ili kuweza kujipatia kipato bila kusubiri ajira katika umri mdogo. Na hii inafanyika kila mwaka. Great Hope Foundation huwa wanatathmini miradi yote kupata miradi bora kwa mwaka. Mpaka sasa wamekwisha fikia miradi 82 na kuweza kufikia shule 200 za sekondari katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani pamoja na Morogoro. Karimjee Foundation imekuwa ikitoa ufadhili kwa GFH ili kuweza kuwajengea wanafunzi ujuzi wa ujasiriamali na kuwahimiza kutumia ujuzi waliopata. Sisi kama Karimjee Jivanjee Foundation tuna uhakika kwamba mwishowe katika miaka ijayo hii itasaidia katika kupata ajira na wanafunzi kuweza kujiajiri. KGF inafurahi kuona GFH inaweza kufanya upanuzi wa miradi na kuongeza mkoa mwingine hapa Tanzania kama ilivyo Morogoro, hii ikiwa ni katika jitihada za kuwafikia vijana wa Tanzania. Wanafunzi ambao wameshiriki katika kila mwaka program za GSF zimeendelea kuibua vipaji, kupata uzoefu katika kufanya miradi mbalimbali. Kila mmoja hufanya tofauti na kuchangia kwa maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Mojawapo ikiwa ni kuchangia damu. Wamefanya kazi nzuri sana mwaka huu. So timu ya GFH, wanafunzi wote pamoja na wazazi na walimu, tunapenda kuwapa pongezi na kuwatakia kila laheri katika hiki kinyang'anyiro ambacho watakuwa wakigombea hizo award za bronze, wengine watapata gold, wengine watapata ya. Tunawatakia kila laheri na tunaomba kuwatia moyo kwa hichi kitu ambacho wanakifanya, ni kitu kizuri na wasiache.
Na mradi huu huwa tunaufanya kwa njia ya mashindano. Wanafunzi huwa wanashindana kubuni miradi ya kijamii. Ninaposema miradi ya kijamii ni kwamba wao wanaangalia kwenye jamii yetu tufanye kitu gani. Kwa wanabuni miradi ambao wanaitekeleza. Sisi kama taasisi tunachukua ile miradi yote tunaikusanya, tukishaikusanya tunaipitia, ile ambayo inakuwa imekidhi vigezo tunatoa tuzo. Wakibuni hiyo miradi sisi tunawaambia miradi yote ambayo wanaibuni iwe na vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza, huo mradi ambao wanaubuni kuufanya lazima huo mradi uwape nafasi wao ya kujitambua, kujielewa. Kama ambavyo mnafahamu, darasani tunajifunza vitu vingi, lakini kuna baadhi ya uwezo mtu anaweza akawa nao, anaweza akawa na ujuzi wa kitu fulani ambao darasani hauonekani. Je, huu uwezo anautumia wapi au anaufanyia kazi wapi? Kwa hiyo tukasema kwamba wabuni miradi ambayo cha kwanza itawasaidia kutambua, kuthamini na kuendeleza uwezo wao ambao mara nyingi darasani hauonekani. Lakini jambo la pili ambalo tunawaambia, miradi pia ambao wanaibuni lazima iwasaidie kuwapa ujuzi. Ujuzi wa vitu mbalimbali, ujuzi wa kulima, ujuzi wa kufuga, ujuzi wa kupaka rangi. Lazima wapate ujuzi wa kitu cha ziada. Wengine wanauza vitu mbalimbali, wanatengeneza. Kwa hiyo tunawaambia mradi ambao wataamua kufanya lazima wape nafasi ya kupata ujuzi. Jambo la tatu, hiyo mradi lazima wanaoifanya ilete mabadiliko chanya kwenye jamii inayowazunguka. Ama ni jamii ya shule, ama ni jamii ya nje ya shule. Lakini tukiangalia ule mradi mwisho wa siku tuone kwamba kuna kitu chanya kimefanyika kwenye jamii ambayo inawazunguka. Kwa wakifanya huu mradi mara nyingi inakuwa ni timu ya wanafunzi 20 kutoka kwenye shule moja, wanafanya huu mradi, sisi tunaikusanya, tunaipitia. Tukishaipitia sisi kwa level ya taasisi tunatafuta majaji, wanapitia kuangalia hivi vigezo. Wakiwa wanapitia kuangalia hivi vigezo, tunatoa washindi wa aina tatu kwenye hii miradi. Mshindi wa kwanza tunasema huwa anapewa outstanding achievement, huwa anapewa tuzo ya ngazi ya dhahabu. Wanaopata tuzo hizi wanakuwa ni wale ambao ukipitia miradi yao majaji wakitoa marks wanapata marks 80 mpaka 100. Kwa hiyo tunasema mradi ukiweza kupata vigezo kwa asilimia 80 mpaka 100, tunasema huu mradi ni mradi mzuri sana, ni outstanding achievement kwenye huu mradi. Na pia ngazi ya pili ya tuzo tunasema kwamba ni tuzo za fedha au ni silver trophy.
Hii silver trophy huwa wanapewa wanafunzi ambao miradi yao ikipita kwa panelist au ikipita kwa majaji inapata marks kuanzia 61 mpaka 79. Kwa tunasema hii miradi ni mizuri, sio mizuri sana lakini ni mizuri, wanafunzi wamejitahidi, wamefanya vizuri. Na ngazi ya tatu tunasema ni ngazi ya shaba au ni bronze trophy. Ni miradi ambayo inapewa tuzo endapo wanafunzi ile miradi yao ambayo tumeipitia tukiangalia vigezo inapata marks ya 51 mpaka marks 60. Mwaka jana, mwaka 2020 tulifanya kazi na shule 150. Shule 35 zikaqualify kupata tuzo. Mwaka huu tumefanya kazi na shule 200, shule 46 zimequalify kupata tuzo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wanafunzi wamekuwa wakihamasika kufanya vizuri zaidi kwenye huu mradi. Na kwa mwaka huu tuna aina mbili, tuseme aina mbili ya ceremony. Kwanza kabisa tarehe 30 mwezi wa 10 tutakuwa na ceremony ya kutoa tuzo kwa hizi shule. Tutakutanika pale Dusem kama ambavyo tumekuwa tukifanya UDSM, mwaka huu tunafanyia pale Dusem. Tarehe 30 mwezi wa 10 tutatoa tuzo kwa hizi shule ambazo zimefanya vizuri. Lakini kabla ya kutoa hizi tuzo tutakuwa na tamasha tunasema ni Uwezo Bonanza. Tunafanya tarehe 14 Alhamisi ijayo. Na tumeamua kufanya Uwezo Bonanza kwa sababu kila mara tulipokuwa tukiorganize tamasha la kutoa tuzo kwa wanafunzi, wamekuwa kutulalamikia wakituomba kwamba tuwape nafasi kubwa ya wao kuonyesha vipaji vyao, kama wanaimba, wanacheza. Nafasi hiyo imekuwa ni finyu. Kwa mwaka huu tukasema kwa mara ya kwanza tutajaribu kuangalia kama tutaweza kupata jukwaa ambalo wanafunzi wenye vipaji vyao wanaopenda kuimba, kucheza, kuchora, wanapenda kufanya dancing, wanapenda kufanya sarakasi, wawe na platform ya wao kuonyesha hivi vipaji, kwa sababu mara nyingi wanavionyesha shule, lakini pia wangependa kuwa na platform pana ambao wanafunzi wengi wanakuja na wao wanaweza kuonyesha vipaji vyao. Kwa mwaka huu tutafanya pia tamasha linaloitwa Uwezo Bonanza ambalo litafanyika Alhamisi ijayo tarehe 14, itafanyika pale pale Dusem.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.